Lakini mwishoni nimalize muhadhara wangu, tukithirishe sana kusema la haula wala quwwata illa billah. Hebu semeni tena tena tena. Huu ni uradi ambao Mtume alipokuwa anatoka sasa mbinguni kuonana na Allah katika Miraj, Isra wal Miraj, alipokuwa anarudi Ibrahim alimwambia, waambie umati wako wakithirishe kusema la haula wala quwwata illa billah. Na ukisema la haula wala quwwata illa billah, Allah unapandiwa miti peponi, unapandiwa miti peponi, miti peponi. La haula wala quwwata illa billah. Na tukithirishe sana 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 kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ukienda kwa Sheikh Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah, tunamuuliza nini hukumu ya kumsalia Mtume Sheikh Muhammad Abdul Wahhab. Tunakwenda kumwangalia Sheikh katika kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sheikh Muhammad Abdul Wahhab anatuambia hivi katika kitabu chake hivi, anasema watusannu salatu ala nabii, ni sunna kumsalia Mtume. Muhammad Abdul Wahhab, ni sunna kumsalia Mtume. Akasema fi ghairi sala, hata nje ya swala. Kwa mfano hapa hatujaanza kusali, unaweza kuwa kila wakati au unatembea, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Akasema watataakadu taakudan kathira, imesisitizwa sana inda dhikrihi. Kwa hiyo anapotajwa Mtume sallallahu alayhi wasallama tumsalie sana. Kwa hiyo Sheikh Muhammad Abdul Wahhab anasisitiza sana kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kitabu chake hiki hapa, Adabul Mashi ila Salah, yeye ndiyo mwandishi, kikifanyiwa uhakiki ni kweli haya aliyoyasema kimefanyiwa uhakiki. Sasa huu ni uradi wala haula wala quwwata illa billah. Nadhani kwa hapa panatosha, mengi ya kuzungumza ni mengi. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe afya njema, atufitie madhambi yetu, atunyoshe mambo yetu. Nirudishe maiki tena kwa kiongozi wangu msimamizi.